Tueleze nini kinachoendelea.
Huu ni uwanja wa mpira ambao kabla sijawa mwenyekiti wa kitongoji, wakati nikiwa mtoto mdogo tulikuwa tunacheza hapa, lakini ghafla miaka 5 nyuma uwanja huu haujawahi kutumika. Kulikuwa na manyasi makubwa na maji yanajaa hapa. Kwa hiyo baada ya kuwa mwenyekiti wa kitongoji nikatimiza ahadi yangu ambayo niliwaahidi vijana kuwa wakinichagua nitahakikisha uwanja tunafyeka majani na tunajaza kifusi kuondoa mabonde yale. Na namshukuru sana Mungu kwamba amewezesha jambo hilo, limewezekana. Tumefyeka na tumemwaga kifusi. Mpaka sasa tumeukarabati uwanja, ishapotea hapa gharama ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 7,500,000. Fedha hiyo wametoa wadau na wananchi na vijana pia wameamua kujitolea kushirikiana nao kwa pamoja. Vijana hawa wanajitoa pale, tunaingia tu gharama ya chakula kwao. Wale tunajitoa, tunafanya kazi pamoja. Hamu yetu kubwa ni uwanja tuupande majani. Tukishaupanda majani tayari tufunge mabomba tuweze kumwagilia uwanja. Lakini hamu yetu kubwa baada ya hapo ukuta uenee kote, tufunge taa, uwe ni uwanja ambao unaweza tukautumia pia kwa mapato. Kwa maana ukatumika masaa 24, watu wakaja wakakodi wakafanya biashara hapa. Hiyo ndo hamu yetu kubwa tunakusudia
Unawaambia nini wana michezo wa Mapinga pamoja na Bagamoyo nzima kwamba pengine haijawahi kuwa na uwanja, labda unawaambia nini na unawaalikaje katika kusapoti hii eneo kwamba uwepo uwanja kama zilivyo uwanja vingine? Unazungumza
Sisi tunawaalika wana Bagamoyo wote, wapenzi wa michezo, lakini wananchi wote wa ndani ya Bagamoyo na nje ya Bagamoyo, wawekezaji wetu waone hizi jitihada na waziunge mkono.
Kwa majina naitwa Pasco Dominic, ni mwananchi wa kata ya Mapinga. Kwa bahati nzuri kata ya Mapinga tumejaliwa kuwa na vitongoji nane, takribani nane, lakini kitongoji kimoja ambacho ni cha kwa Kibosha, I say, kimepata bahati ya kupata mwenyekiti ambaye ni kijana, ndio kijana pekee kwenye kata hii, na amejaribu kuonesha kwa ujana wake ana uwezo wa kufanya nini. Ameonesha kwa ujana wake ndani ya kichwa chake anawaza nini. Kijana haijafika hata miezi kadhaa tangia uchaguzi umefanyika, lakini vitu ambavyo amevifanya tunajaribu kuwaza kwamba angekuwepo nyakati hizo huko nyuma, sasa hivi Kibosha au Mapinga ingekuwa ya rangi gani au ya namna gani. Kwa muda mchache ambao amekuwa mwenyekiti, kuna vitu kadhaa ambavyo mimi nimevishuhudia kwa macho yangu kama kijana mwenzie ambaye najivunia kuona kijana mwenzangu anafanya vitu vya namna hiyo. Nimeona soko ambalo kwa kata ya Mapinga tangia historia imeanza haijawahi kuwa na soko. Wamepita viongozi kadhaa, miongo kadhaa, lakini hawajawahi kuwaza, au kama waliwaza hawajawahi kusubutu kufanya hichi na ardhi ipo na kila kitu kipo, hawajawahi kufanya. Lakini kijana amekuja, ameonesha uthubutu, amefanya juu ya vichwa vya watu wengine, nitumie neno hilo. Lakini kuacha soko, tumeona barabara ambazo zilikuwa hazijawahi kufunguka tangia Mapinga imekuwepo, lakini ameenda ameifungua, amezifungua hizo barabara. Unajiuliza hao waliokuwepo walikuwa wanashindwa nini, huyu kawezaje? Aidha na labda ana hela nyingi, mimi sijui, lakini ameweza kufanya vitu ambavyo watu wengine hawakuweza kuvifanya. Lakini hapa tuliposimama ni kwenye uwanja ambao takribani miaka 5-6 kama sikosei, uwanja umekuwa hauchezeki kwa sababu unajaa maji. Yaani ni ukija kipindi cha mvua hapa unaweza usijue kama ni uwanja, lakini umeona kijana amewaza namna gani anaweza kuutengeneza ukawa kuondoa maji, lakini kuufanya uweze kuchezeka kwa vipindi vyote. Na mawazo yake sasa hivi nasikia anataka, unaona kifusi kimemwagwa hapa, atapiga mitaro, lakini then atakuja atapanda nyasi, sio nyasi bandia, ataweka nyasi kweli, lakini ataweka taa, kitu ambacho uwanja kwa baadaye si tunaona hivi, lakini utakuja kulipa. Pengine usitulipe sisi, lakini utakuja kulipa. Wewe chukua hichi ninachokuambia. Uwanja kuna siku utakuja kulipa na watamkumbuka huyu mwenyekiti kama atakuwa sio mwenyekiti tena. Lakini naamini kwa vitu wanavyovifanya, inabidi wana Mapinga wamfikirie kwa jicho jingine, kumpa nafasi nyingine pengine tofauti na hii aliyokuwa nayo.